Linah, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Nimefurahi kukuona hapa.
Asante, nashukuru.
Okay, tuizungumzie hii movement ambayo amefanya Tunda. Huko kwenye game kwa muda mrefu, una jina kubwa, unaingiza pesa. Binafsi unaitafsiri nini?
Kwanza ni hatua. Amepiga hatua kama mtoto wa kike, watu wameongea mengi sana kuhusu yeye, like labda ni mwanamke tu fulani fulani, hawezi kufanya chochote, labda ni mtu wa starehe au nini. Mimi ni mwanamke, nipo kwenye social media zote, naona, nafuatilia. Hizo ndo zimekuwa story nyingi kwamba hawezi kufanya chochote, huyu ni mtu wa hivi tu, ni mtu wa hivi. Lakini I'm happy for her kwa sababu leo hii ameweza kuprove watu wrong kwamba hey, nikinywa, nikila, nikitravel, nikifanya chochote ni kwa pesa yangu na hichi ndo kitu changu. So I'm proud of her. Yeah.
Umri mdogo anafanya movement kubwa kama hizi. Lipi ambalo ungependa kumwambia alishike aondoke nalo hasa kwenye mastaa wenu na maisha mengine ya mitandaoni na watu kama hivyo?
Afanye kile kitu ambacho anaona yeye kwake ni sahihi. Asisikilize maneno ya watu. That's it. Ukisema usikilize maneno ya watu ni tatizo. Kwa yeye Mungu amjalie kuanzia hapa aendelee kumove na asisikilize maneno ya watu. Asikilize maneno ya watu yale ambayo yana faida kwake, lakini yale ambayo yapo kwa ajili ya kumrudisha nyuma aachane nayo.
Hivi ndo tunataka mastaa wetu muishi. Mwanzo ilikuwa iko hivi, mnategemea labda kazi moja. Unahisi mlikuwa mnakwama wapi? Sasa hivi ndo mmegundua kumbe kuna maisha baada ya kuwa star mbele za watu, kuna maisha baada ya kuwa msanii au kuwa video vixen.
No, tunapata ushauri tofauti. Mwanzo nafikiri tulikuwa tunaamini kwamba mziki ndo kila kitu. Sababu mziki kweli mtu utaimba, utaenjoy, utauza, utafanya nini. Lakini tukae tukapata somo, ndio maana tunaitoka vikao na BASATA, tunaitwa vikao na COSOTA kwamba jamani, kuna jinsi ya kutengeneza pesa. Ukishakuwa maarufu kuna vitu vingine vya kufanya, not only music, umeelewa? Au sanaa zingine. Kwa hiyo tumeanza kumove baada ya kupata elimu kwamba mziki sio kitu pekee cha kutegemea. Ukipata mziki unakuwa okay, kupitia mziki au kupitia sanaa unakuwa maarufu. So kuna vitu vingi vya kufanya ambavyo vitakuingizia wewe pesa. Yeah.
Hivi unahisi kwa nini makosa au matukio ya wasanii wengi wa kike ndio wanakuwa maarufu zaidi hasa mitandaoni au midomoni mwa watu?
Kwa kweli no comment. No comment kwa kweli. Yaani hapo sidhani kama naweza nikaelezea kwa undani kwa sababu vitu vipo wazi na vinajielezea. So no comment.
Kwa namna moja mnapozungumziwa yanawapandisha na washusha au mnazidi kuzungumziwa midomoni mwa watu?
It depend na unazungumziwa vipi. Kuna unavyoweza kuzungumziwa ukapanda na kuna unavyoweza kuzungumziwa ukashuka. Kwa hiyo it depend na unazungumziwa vipi. That's it.
Hivi Linah, una tattoo ngapi?
Nyingi tu, karibia 12, 11.
Zote.
Yeah.
Na zote ulichora kwa misingi gani? Labda ilikuwa nini, unapata tu feeling au unachora kwa kumbukumbu?
Zote nilichora kwa sababu napenda urembo. Tattoo mimi kwangu nachukulia kama ni sehemu tu ya urembo. Yeah.
Kuna history ambayo inasemekana bado una tattoo ya mpenzi wako wa zamani. It's true.
Sijawahi kuonyesha tattoo ya mpenzi wangu zamani na sijawahi kuchora tattoo ya mpenzi wangu wa zamani.
Kwa hiyo watu unawekaje sawa kuhusiana na hilo?
Yaani sawa ndo hii, sijawahi kuchora tattoo ya mpenzi wangu wa zamani na sijawahi kuionyesha.
Okay. Haikuwa tabu kiasi gani mpaka ukaamua kumtambulisha mpenzi wako tena kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram? Watu wakashangaa, he, Linah amefikia huku tena.
Haikuwa tabu yoyote, nilikaa nikafikiria na mwenzangu kwamba kumbe tunaweza tukaji publicize mimi na mpenzi wangu na kusiwe na tatizo lolote. Kuna watakao ongea mengi, mtaachana, mta nini, mta nini, mambo ni mengi, lakini kwa upande mwingine ni kwamba kama nikiachana naye atakuja mwingine, yeye sio mpenzi wangu wa kwanza mimi kuwa naye. Kwa hiyo ikionekana tumeachana au tumeshindwana, it means Mungu hakutupangia. Kwa haikuwa riski. Siwezi kuanza kulalamika, kujilaumu eti kwa sababu nimemexpose. Nimemexpose kwa sababu nampenda, ananipenda, tunapendana na tuna malengo. Siwezi kumexpose mtu ambaye sina malengo naye. Yeah.
Mlikuwa kwenye muda gani kwenye mahusiano mpaka umekuja kumpost juzi?
Siwezi kusema tulikuwa na muda gani, ila tu ndio hivyo.
Ni mtu maarufu.
Sio mtu maarufu na hapendi umaarufu.
Ilikuwaje sasa kwa leo kumposti mpaka tukaanza kumfahamu? Labda
No, aliamini kwamba tunapendana na alikuwa anachukizwa na maneno ya watu kwamba Linah ana malaya tu, Linah si nini tu. Kwa hiyo mbona mimi nampenda Linah for real, mbona sipo pale kumchezea? Watu walikuwa oh, Linah anachezea, watu wanamchezea, inabidi apate mwanaume wa kweli, Linah achezewe. Lakini mimi sichezewi. So na yeye akaona hapana, mimi mbona simchezei? Hebu babes, tell them that kuna mtu ambaye anakupenda for real. Kwa maana nikaona okay, ngoja nimtambulishe, kuna mtu ambaye ananipenda for real, ndio huyu. Ndio maana nikamtambulisha, na mimi niliona, nimefuatilia, mimi sio mjinga, nimekaa almost 4 years sijawahi kumexpose mpenzi wangu tokea nimeachana na baba mtoto wangu. Kwa hiyo nimeona yeye ni mtu sahihi kwangu na ana deserve. I deserve him, he deserve me too. So
tutegemee ndoa.
inshallah.
Mshajipanga kuhusiana na hilo?
Inshallah.
Ushamfikisha kwa wazazi?
Inshallah. Inshallah.
Ye wazazi wake wanakufahamu, lakini
Wananifahamu of course.
watu wanajiuliza urafiki wa Linah na Bernard Morrison umeleta kizaazaa mpaka sasa hivi hapafomu uwanjani.
Morrison ni mwanangu kitambo. Watu wajue hivyo. Hata the day tunapiga picha, alionipiga picha ni boyfriend wangu. Ndio alitupiga ile picha mimi na Morrison. Na walikuwa wanacheza wote PS. I have those videos ambazo walikuwa wanacheza PS. Nilikuwa na mwanaume wangu kwao. Ndio maana mimi haikuniumiza hata kichwa.
Sasa wanasema watu ulimpa nini baada ya pale? Mbona Morrison kaani kapoa?
Sijui, lakini mimi nachojua kwamba Morrison ni mwanangu, ni mshikaji wangu. Hatuna mahusiano yote ya kimapenzi mimi na yeye.
Wema akaona sio kesi, naye amekulipa, amejenga ukaribu na Carlinhos. Ili unalizungumziaje nalo?
No comments. Siwezi.
Hilo umeona rafiki wao.
Nimeona.
Sawa, mwaka 2020 Linah anatuachaje? Ataendelea kukaa kutoa ngoma single single, atakuja na album au EP?
Na EP ambayo nitaitoa mwezi wa 12 kabla tujafunga mwaka, na vile vile next week nitatoa wimbo wangu ambao nimefanya na msanii mwenzangu mkubwa tu hapa ndani. Kwa hiyo watu, mashabiki zangu wasinichoke, waendelee kunisupport, waendelee kusupport kazi nzuri.